Na hii kasumba imekuwepo sana kwa wanavyuo.
Yes.
Ya, lazima ukweli tuseme. Yaani kwa nini vyuo?
Vyuo vya kati, vyuo vikuu.
Vyuo vikuu.
Wako
Ukiangalia unajua huo ndio muda ambao kijana anaanza kukua. Chuo, yes, chuo, yani watu wengi sasa hivi chuo ni kuanzia hata miaka 17. Mtu amemaliza form 4 anaenda diploma chuoni. Kwa hiyo kuanzia miaka 17 na kuendelea, maanake ule ndio muda wa mtu sasa kuweza kujipata, kujitafuta. Lakini pia ndio muda sasa mwili nao unaanza kupata mabadiliko, hisia zinakuwa juu sana. Kwa hiyo wanashindwa kujicontrol. Sasa wanaishia pia wanakuwa huru, manake muda huo wazazi wako Mwanza, umepangiwa Songea, hauna ndugu, hauna rafiki anayejua mienendo yako kufuatilia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nasema unakuwa una uhuru, lakini unashindwa kucontrol uhuru wako.
Ndio. Ndio. Makundi yanachangia vipi kwenye hilo?
Asilimia kubwa, kwa sababu ukiangalia watu wanakosa msimamo, unakosa msimamo thabiti.
Ndio.
Na ndio maana kweli mtoto akiwa mdogo mpaka anapoelekea hii teenager, manake lazima aanze kufundishwa kuwa na msimamo binafsi. Manake msimamo binafsi ni kuwa na confidence, lakini pia ajijue yeye alivyo na vile anavyoishi ni maisha sahihi kwa jinsi alivyoelekezwa na wazazi wake.
Oh.